Habari za wakati huu, tunatumai kwamba hamjambo na karibuni katika taarifa yetu ya habari hapa Azam 2. Naitwa Charles Hillary.
Naitwa Ivona Kamuntu.
Basi tuanze kwa muktasari kama ilivyo desturi.
Kesho kutwa hapa Kigali tunaenda kuzungumzia Continental Free Trade Area, kwamba Afrika nzima bidhaa zitembee bila vikwazo.
Tanzania kupanua mbawa zake za biashara nchini Kenya kwa kufanya maonyesho.
Tumeyazungumza katika rufaa kwamba hakimu hakupatia sana.
Lugha ya fedheha kwa rais ya mtupa jela miezi 5 mbunge wa Mbeya mjini Sugu akata rufaa.
Kina cha maji katika bandari zetu hizi hapa zina uwezo wa kuingiza meli mpya za kisasa.
Meli kubwa kuanza kutia nanga bandari ya Dar es Salaam, ujenzi wa gati kuharakishwa.
Na Botswana yafunguka kuhusu DRC, yamtaka Kabila ang'atuke.
Naam, serikali ya Tanzania imesema haipo tayari kuondoa vikwazo vya biashara na nchi jirani, halafu yenyewe iwe gulio la nchi nyingine kufanya biashara. Kipindi hiki serikali ikijipanga kuwa nchi ya viwanda, ni lazima kuwe na soko la ndani pamoja na la nje, hivyo wazalishaji wapasa kuongeza uzalishaji. Katibu Mkuu wa Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano Profesa Adolf Mkenda ameyasema hayo alipofungua mkutano wa kujadili wiki ya Tanzania nchini Kenya itakayotoa fursa kwa wafanyabiashara kutangaza bidhaa zao, wazo lililotolewa na Balozi Dr. Pindi Chana. Temaluge Kasuga anatusimulia zaidi.
Wastani wa siku tatu tangu marais wa Tanzania na Kenya walipokutana pembezoni mwa mkutano wa wakuu wa nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, ambapo wakakubaliana tofauti za kibiashara zishughulikiwe. Tayari Tanzania imeonekana kuamka na kuchangamkia fursa hiyo kwa kuandaa wiki ya Tanzania nchini Kenya itakayotoa fursa kwa wafanyabiashara wa Tanzania kutangaza na kuuza bidhaa zao kwenye soko la Kenya.
Kesho kutwa hapa Kigali tunaenda kuzungumzia Continental Free Trade Area, kwamba Afrika nzima bidhaa zitembee bila vikwazo. Kama hatuwezi sasa hivi kutamalaki soko la Kenya, forget it. Hatutoweza kushindana, viwanda vyetu vitakufa, na tutaanza sasa hivi kwa kuvi-encourage viuze soko la nje, ili na vyenyewe vijipime, viongeze ushindani.
Lazima tudake ili soko la Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kuna Kenya, tuna idadi ya watu pale milioni 45 na Watanzania milioni 45 tunakwenda 50, ukichanganya milioni 90. Hasa tukishadaka huku hata mwekezaji wanaowekeza masuala ya viwanda wanataka kuwekeza, manake wanatumia mtaji mkubwa wa moja kwa moja, direct au indirect, lakini akiwekeza atauliza, je, na soko? Kwa hiyo tunaposema soko hatusemi tu la milioni 45 wananchi wa Tanzania peke yao au milioni 50. Tunasema unao uwezo wa kuuza hata nchi za jirani.
Mkurugenzi wa taasisi ya sekta binafsi Tanzania TPSF Godfrey Simbeye amesema huu ni wakati wa sekta binafsi kupambana na soko la Kenya kabla ya kwenda kwenye masoko mengine makubwa zaidi.
Pengine tutawafungua macho wa Kenya wajue bidhaa za Tanzania kwamba zina ubora kiasi gani. Kwa hiyo hili tukio la leo hili sisi kama TPSF tunalisapoti 100%, na mimi ningewashawishi wa sekta binafsi ambao hawajawahi kuna wale ambao tayari wanauza vitu vyao Kenya, lakini kuna wale ambao hawajafika Kenya, hawajauza Kenya, pengine wanadhani labda Kenya ni kugumu. Mimi naomba wajitokeze, hasa wale ambao pengine hawajawahi kuuza hata siku moja, walete hizo products zao ambazo walizonazo tuzipeleke kwenye hiyo Tanzania Day siku ya tarehe 26 mwezi wa 4.
Wafanyabiashara wamehudhuria mkutano huo na kusema ni vyema ukafanyika uboreshaji wa wazo la shughuli hiyo kwa manufaa ya taifa.
Kuhamasisha twende tukapambane, bidhaa zote za Tanzania ziwe zinaonekana kwenye soko la Kenya. Hiyo tuanze na Kenya, alafu tutapambana sehemu zingine, lakini ni jambo zuri sana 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 sana.
Kwa sababu wasitucheke siku zote watu wa Kenya wakatuona kwamba hatuwezi kufanya kazi.
Maoni yangu mimi sio tu kuuza bidhaa, hata mambo ya ubia na makampuni ya Kenya. Tanzania imebarikiwa sana na malighafi nyingi sana, na tuna uwezekano tukisaidiwa na serikali kwa makampuni ya Tanzania kuwa na ubia na makampuni ya Kenya. Bidhaa zizalishiwe huku ama zizalishiwe Nairobi, haijalishi, ili pawe na ule wepesi wa makampuni yetu ya nchi zetu mbili kushirikiana.
Serikali imekutanisha wadau mbalimbali wafanyabiashara kujadili na kupata maoni juu ya kuboresha wiki ya Tanzania nchini Kenya inayolenga kutangaza bidhaa kiushindani, hivyo kuweza kufanikisha soko jirani la Kenya kabla ya kwenda masoko mengine makubwa duniani. Temaluge Kasuga, Azam News, Dar es Salaam.
Upande wa utetezi katika kesi iliyokuwa ikimkabili mbunge wa jimbo la Mbeya mjini kwa tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Joseph Mbilinyi Sugu na katibu wa kanda ya Nyasa Emmanuel Msonga umekata rufaa kupinga hukumu ya kwenda jela miezi 5 iliyotolewa na mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Mbeya Jumatatu ya leo. Wakili wa washtakiwa hao Peter Kibatala ameeleza kuwa hawakuridhika na uamuzi wa mahakama hiyo uliotolewa na hakimu mfawidhi mkazi Michael Mteite na kuelezea azma yao ya kukata rufaa pamoja na kuwaombea dhamana wateja wao. Taarifa ya Kakuru Msimu kutoka mkoa wa Mbeya inafafanua zaidi.
Kwa pamoja wamekutwa na hatia ya kutumia maneno ya fedheha dhidi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli katika mkutano wa hadhara uliofanyika kwenye uwanja wa shule ya msingi Mwenge Disemba 31 mwaka jana. Baada ya shauri hili kuahirishwa kwa takriban siku 14, hatimaye mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Mbeya imewakuta na hatia mbunge wa jimbo la Mbeya mjini Joseph Mbilinyi pamoja na katibu wa kanda ya Nyasa Emmanuel Masonga, na washtakiwa wote kwa pamoja wameanza adhabu ya kutumikia kifungo cha miezi 5 jela, na hii inaanza kutekelezwa mara moja. Akirejea mwenendo mzima wa kesi na ushahidi uliotolewa mahakamani, Hakimu Mteite amesema washtakiwa kwa pamoja wamekutwa na hatia. Upande wa jamhuri ukiongozwa na wakili mkuu wa serikali Joseph Pande umeieleza mahakama kuwa hawana kumbukumbu ya washtakiwa kutenda kosa la aina yoyote, lakini akaiomba mahakama itoe adhabu kali kwa kuwa aliyefedheheshwa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa upande wa utetezi ukiongozwa na wakili Peter Kibatala akishirikiana na Profesa Abdalla Safari na Faraji Mangula umeiomba mahakama kuwapunguzia adhabu wateja wao kwa kuwa wamekaa mahabusu takriban mwezi mmoja. Mbali na kifungo, wameiomba mahakama kuzingatia kuwa mshtakiwa namba 1 ni mbunge na endapo atafungwa kifungo kinachozidi miezi 6 watakaoathirika zaidi ni wananchi wa jimbo lake. Kibatala kaikumbusha mahakama kutoa adhabu mbadala kutokana na washtakiwa wote kuwa na familia na wana watoto wachanga wanaowategemea. Baada ya kusikiliza pande zote mbili, mahakama ikatoa adhabu ya kifungo cha miezi 5 jela na adhabu hiyo ianze kutekelezwa mara moja. Na hii hapa ni kauli ya wakili Kibatala akizungumza na wanahabari nje ya mahakama.
Nakala ya sababu zetu za rufaa ziko 9, zimegusa maeneo mengi, kuanzia namna ambavyo mahakama ilipitia ushahidi, namna ilivyoruhusu baadhi ya ushahidi, yani vielelezo kuingia, namna ambavyo hakimu aling'ang'ana kuendelea na kesi wakati mawakili wa awali na washtakiwa wenyewe walionyesha hawana imani. Msingi wa kisheria ni kwamba unapokataliwa sio lazima ujitoe, lakini busara inaelekeza kwamba kwenye kesi nzito kama hii ya mtu kama mbunge huyu, ukiona watu wanakuwa na shaka na impartiality yako, busara inaelekeza ujitoe. Kwa hayo yote tumeyazungumza katika rufaa kwamba hakimu hakupatia sana kuendelea kushikilia kesi wakati tayari kulikuwa kuna shaka juu ya impartiality yake.
Akiwa wilaya ya Kilombero mkoani Morogoro kwenye mazishi ya diwani Godfrey Lwena wa kata ya Namawala aliyeuawa kwa kukatwa mapanga, mwenyekiti wa Chadema Taifa Freeman Mbowe amezungumzia hukumu hiyo.
Wameshaanza hatua zote za kukata rufaa dhidi ya uonevu huo, na viongozi wetu wengi nikiwemo mwenyewe tunakabiliwa na mashtaka mbalimbali. Kisa ni utekelezaji wa majukumu yetu ambayo tumepewa na katiba. Kesho Dar es Salaam mimi kama mwenyekiti na kwenda kuripoti polisi, kwa sababu tumeambiwa kwamba tulifanya maandamano yasiyo na kibali wakati tunakwenda kudai shahada za mawakala wetu na vitambulisho vya mawakala kwenda kupiga kura siku ya kesho yake.
Lakini maumivu haya naomba yasiwakatishe tamaa.
Kwa kawaida eneo hili huwa limejaa magari, wafanyakazi wa mahakama huwa wanapaki magari hao hapa, lakini kwa leo kinashuhudiwa hapa ni hali halisi ya ulinzi, jeshi la polisi likiwa limetapakaa kila mahali. Kabla ya kuanza kesi, kila aliyeingia ndani alikaguliwa. Lengo ni kuhakikisha kuwa usalama unakuwepo wakati hukumu ikitolewa. Kakuru Msimu, Azam News, Mbeya.
Naam, tumemwalika mwanasheria John Seka tuweze kidogo kuangalia juu ya hukumu hii. John, karibu.
Asante sana.
Kwa nini Sugu amehukumiwa miezi 5 na mwenzake Masonga miezi 6 wakati kosa ni lile lile moja?
Unajua kwenye masuala ya hukumu uzito wa adhabu inategemea pia na ushahidi uliotokea mahakamani. Kwa hiyo lazima hakimu atakuwa alipima ushahidi na uhusika wa mtu mwenyewe kwenye tukio. Kwa hiyo lakini ukisoma kifungu kile cha sheria nasema adhabu ya mwisho kabisa inaweza kutolewa ni miezi 6. Kwa hiyo anaweza akaamua kutoa miezi 5, miezi 3. Hiyo ni yeye mwenyewe kutokana na namna ambavyo amepima ushahidi na uhusika wa tukio lenyewe.
Hukumu hii ya miezi 5 kwa Mbilinyi, mbunge Sugu, inaweza kumwathiri vipi katika nafasi yake ya ubunge?
Ndio. Kwa maana ya kumwathiri kwa taratibu za kikatiba na hasa kwenye masuala ya kugombea, sidhani kama ina athari kubwa sana, kwa sababu ukisoma masharti ya ugombeaji mara nyingi na hasa kwenye sheria yetu ya uchaguzi tunaongelea zaidi hukumu ya zaidi ya miezi 6, lakini pia si makosa yote. Kuna aina ya makosa ambayo mtu ndio anaweza akazuiwa kugombea. Kuna makosa ya kukosa uadilifu na makosa ya lakini makosa ya jinai ya aina kama hii sidhani kama inaweza ikamzuia kugombea.
Kuna kifungu katika fomu za kugombea kwamba unajaza umewahi kushtakiwa.
Ndio.
Hii inahusika vipi hapa?
Ukisoma kwenye sheria za uchaguzi kuna makosa ambayo hasa hata kwenye kanuni za maadili ya viongozi wa umma kuna makosa ambayo unatakiwa mtu ukishtakiwa nayo, makosa kuhusiana na vitu kama rushwa, makosa ambayo yanaendana kwenye uadilifu wako kama mgombea, yale ndiyo ambayo yanahusika sana. Lakini pia kuna makosa ya jinai ambayo yanaendana na integrity yako kama sijui neno nafikiri neno zaidi bado ni uadilifu. Yanaendana na uadilifu wako kama mgombea, kama kiongozi wa umma. Sasa hili sidhani kama ni mojawapo ya yale makosa ambayo yanahusika kwenye hilo.
Kutokana na wadhifa wake John Mbilinyi Sugu, isingetosha kuhukumiwa kifungo cha nje.
Ni kweli kwa maoni ya wengi na kwa mujibu wa taratibu zetu za kimahakama tunashauri na hata wakati tutafundishwa tunaambiwa kwamba na yapo matamko ya kisheria kwenye kesi mbalimbali zinazosema kama kuna uwezekano wa hata kuwepo na faini basi itolewe faini kuliko kumweka mtu jela. Lakini bado ni utashi wa hakimu kutokana na uzito wa kile kilichoko mbele yake. Sasa kama yeye alipima kwenye uzito wa lile kosa akaona kwamba kuna stahili kumfunga, ni bado kwa sababu sheria inamtaka kwamba atoe hukumu, na hukumu ambayo ameamua kuitoa kwa muktadha ule wa shtaka lilivyokuwa ni hukumu ya jela. Lakini kama ambavyo wenzetu tumeliona kwenye mawakili wa upande wa utetezi wamesema wanakata rufaa, kwa sababu nayo ni haki ya kikatiba kwamba watakata rufaa waweze kuchallenge kwa maana ya kupinga hukumu na namna ilivyoendeshwa. Kwa hiyo sio mwisho wa safari kwa hukumu, kwa sababu hukumu inapotolewa kuna haki ya kikatiba ya kukata rufaa ili kesi hiyo iweze kusikilizwa na watu wengine na kutolewa uamuzi.
Yeah, Joseph Mbilinyi amekata rufaa kama unavyosema.
Ndio.
Ni busara kwa mawakili wake kumwambia akate rufaa kwa kufungwa miezi hii 5. Haiwezi ikatokea pengine mbele ya rufaa kukaja adhabu kubwa zaidi.
Adhabu kubwa inayoweza kutokea kwenye hii kesi ni miezi 6. Kwa sababu ukisoma kifungu kile cha 89(1)(a) ambacho ndio ametumika kuhukumiwa, Adhabu yake kubwa kwa kosa hili ni miezi 6. Kwa hiyo hata kama ikienda kwenye rufaa, mahakama ya rufaa inachoweza kufanya, kwa maana ya mahakama ya rufaa, maana yake hapa itakuwa ni mahakama kuu, itaweza kutoa hukumu ya miezi 6. Lakini kwa nini rufaa? Kwa sababu inasaidia kuondoa hii rekodi ya kosa la jinai. Endapo sasa kama rufaa itasikilizwa na itaamuliwa, inamuondolea ile msemo kwamba alishawahi kushtakiwa na kufungwa. Kwa hiyo ndio umuhimu wa kukata rufaa.
Asante sana John Seka, tunakushukuru sana kwa kutuchambulia kiutaalam kidogo masuala haya.
Asante, nashukuru pia.
Ni John Seka, mwanasheria huyo, akitufafanulia juu ya hukumu ya kesi ya Joseph Mbilinyi Sugu na mwenzake Emmanuel Masonga. Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa ameuagiza uongozi wa mamlaka ya bandari TPA kuhakikisha hadi kufikia mwezi Disemba mwaka huu meli kubwa ziwe zimeshaanza kutia nanga kwenye gati inayoendelea kujengwa ili kuongeza eneo la kupakulia magari. Waziri Profesa Mbarawa ametoa maagizo hayo pamoja na kutaka TPA kuhakikisha mradi huo uwe na manufaa utakapokamilika na bandari iwe imara na itakayotumika kwa muda mrefu zaidi. Ukarabati huu unafanyika kutokana na nchi nyingi kwa sasa kuitumia bandari, ambapo matarajio meli kubwa nyingi kuendelea kuja kwa wingi, huku mradi huo ukitarajiwa kukamilika mwaka 2020. Sheila Mkumba anatueleza zaidi.
Ni eneo la bandari ya Dar es Salaam ambapo Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa amefika hapa ili kuangalia maendeleo ya ujenzi na ukarabati wa bandari hii ya Dar es Salaam. Ujenzi huu ambao unahusisha maeneo ya gati namba 1 mpaka gati namba 7, lakini pia utanuzi wa kina ambao utawezesha bandari hii kubeba meli kubwa zaidi tofauti na ilivyo sasa.
TPA ndio wenye bandari hii, wana jukumu kubwa sana kuhakikisha kwamba wanawasimamia wote kuanzia consultant halafu na mkandarasi mwenyewe kuhakikisha tunapata thamani ya pesa tunayoingiza hapa, yani value for money tunayoingiza kwenye ujenzi wa bandari hii inapatikana, kuhakikisha kwamba tunajenga bandari ambayo itakuwa imara na itadumu kwa muda mrefu.
Profesa Mbarawa amesema kina kilichokuwepo awali ni wastani wa mita 5 hadi 7 ambacho hakikuwa na uwezo wa kupokea meli kubwa, hali iliyowalazimu kuhitaji kuongeza kina ili kupokea meli za kisasa.
Hapa zamani ilikuwa haina uwezo kwanza wa kuchukua mizigo mizito. Pili, kina cha maji katika eneo hili ilikuwa kuanzia mita 5, 6 mpaka 7. Sasa tunataka tuhakikishe kwamba kina cha maji katika bandari zetu hizi hapa zina uwezo wa kuingiza meli mpya za kisasa, Post Panama tunaita, ambao zenyewe zina uwezo kwa wakati mmoja kuchukua kontena 19,000. Sasa kazi inayoendelea sasa hivi ni kuchimba, kuongeza kina, wakati huo huo kutoa mchanga kuhakikisha kwamba hapa tunakuwa na kina cha kutosha.
Wakati tunakamilisha maeneo ya hii bandari ya magari ya Lolo pamoja na ile namba 1, namba 2 mpaka namba 3, lazima tuwe tumekamilisha na lile lango la kuingia, ile channel. Lazima tuwe tumekamilisha lile eneo ambalo meli zinazunguka, kusudi tuanze kupata mafao au matunda mapema ya meli kubwa kuingia hata kabla ule ujenzi kamili haujakamilisha. Na sisi tumemwahidi kwa sababu itakapofika mwezi wa 6 mwakani, maeneo haya yote yanatakiwa yamekamilika na lile lango liwe linafikia mwisho. Kwa hiyo mpaka Desemba mwakani zile meli kubwa zile zote zitakuwa zinaingia, na wakati huo tutakuwa tuko kwenye gati la 3, hii ya Lolo itakuwa imekamilika.
Ujenzi huu ambao unagharimu takribani bilioni 300 unafanyika kwa ndani ya miezi 28 ambapo unatarajiwa kukamilika mwaka 2020. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.
Naendelea kuangalia Azam News, uko nami Ivona, mwenzangu ni Charles. Hapo baadaye. Unywaji wa maziwa shuleni waleta nuru katika elimu mkoani Njombe. Shirika la Afya Duniani la itunuku Tanzania cheti cha mapambano dhidi ya malaria. Karibu tumerejea tena, hii ni Azam News, uko nami Ivona, mwenzangu ni Charles. Botswana imemwambia Rais wa Kongo Joseph Kabila kuachia madaraka na kuachana na maslahi binafsi Ili kuepusha taifa hilo kuendelea kupoteza nguvu kazi ya taifa na uchumi kushuka. Katika barua yake ya wazi iliyoandikwa na waziri wa mambo ya nje wa Botswana imeinyoshea vidole mataifa yote ya Afrika ambayo viongozi wake wamemaliza muda wao, lakini bado wanaendelea kung'ang'ania madarakani ama kwa kuongeza muda kikatiba au kuibua sababu ambazo wao wameziona hazina mashiko. Pia Botswana imeiomba jumuiya ya kimataifa kuingilia kati hali ilivyo hivi sasa Kongo, kutokana na serikali ya Kabila kushindwa kuleta amani na kuzuia na kuzua machafuko nchini humo. Taarifa zaidi zinasema vikosi vya jeshi vya serikali viliwasambaratisha wafuasi wa upinzani ambao wanampinga Rais Joseph Kabila, wakati ambapo viongozi wa kanisa Katoliki lililopewa dhamana na raia wa nchi hiyo kuleta suluhishi baina ya serikali na upinzani wakihamasisha raia kuingia barabarani kuandamana, hatua ambayo inaashiria wazi kutoridhika kwa kanisa hilo. Kabila amepata urais mwaka 2001 baada ya kuuawa kwa baba yake na alitarajiwa kuachia madaraka mwaka 2016, japo amekuwa akivunja makubaliano kwa mara ya pili sasa ya yeye kung'oka madarakani. Makubaliano mengine aliyoridhia na upinzani ni kung'oka mwezi Desemba mwaka huu, lakini upinzani wanaona hamna dalili ya yeye kufanya yote hayo. Na basi katika kujadili hili tumemwalika hapa studio Saidi Msonga, yeye ni mchambuzi wa masuala ya siasa. Karibu sana.
Asante, nashukuru.
Kwanza, kwa nini Botswana?
Botswana ni moja ya mataifa Afrika ambayo linatajwa kwamba lina utawala bora na linaheshimu sana misingi ya demokrasia na haki za binadamu. Hiyo ni moja ambayo sifa ambayo Botswana imejijenga nayo miongoni mwa mataifa ya Afrika. Kwa hiyo ndio maana unaweza ukaona yanapotokea masuala kama haya ambayo kwa namna moja ama nyingine yanaathiri ama kugusa haki za binadamu na misingi ya kidemokrasia barani Afrika, Botswana inasimama mbele kuweza kukemea jambo ambalo halifanywi na mataifa mengine.
Lakini kuna mataifa ambayo ni ya karibu zaidi na DRC ambayo yangetegemewa kufunguka wakati huu ambapo hali inavyozidi kuendelea kuwa mbaya, lakini hayasemi chochote.
Bila shaka, na pengine ndivyo ingepaswa kuwa, lakini labda kulingana na hali zilivyo za kisiasa katika mataifa ambayo ni majirani na DRC, pengine imeweza kuchagiza kuweza kuchelewa kutoa msimamo kama ambavyo wamefanya Botswana.
Kwa mashinikizo haya ya Botswana, labda na Umoja wa Mataifa ukaingilia kama ambavyo Botswana wameomba, na labda hata hayo mataifa mengine, hata kama ni Umoja wa Nchi za Afrika ukaingilia kati na kuweka mazungumzo ama kushinikiza zaidi, unaona dalili za Kabila kung'oka?
Ni ngumu. Kuna kitu kinaitwa national sovereignty, yani mambo ya ndani ya taifa fulani ambayo kimsingi katika sheria za kimataifa mataifa huwa yanazuiwa kuingilia na kufanya maamuzi katika mambo ya ndani ya taifa jingine. Kwa hivyo pamoja na Botswana kutoa kauli ambayo katika watetezi wa masuala ya haki za binadamu na demokrasia wanaona ni kauli sahihi, lakini kwamba Joseph Kabila Kabange kuweza kutekeleza moja kwa moja agizo la Botswana ni jambo muhali, hasa kwa kuzingatia mizania hiyo ya masuala ya ndani. Kwa hiyo wao wanalichukulia ile jambo kwamba ni jambo la ndani. Serikali ya Kongo itafanya namna ya kuweza kulitafutia ufumbuzi, lakini pengine inaweza ikachelea zaidi mpaka labda pengine mashinikizo yawe ni makubwa zaidi kutoka katika jumuiya ya kimataifa, na ndio maana unaweza ukaona katika tamko la Botswana kule mwishoni wameweza kuiomba jumuiya ya kimataifa, kwa maana ya kwamba kuna nchi za SADC ambayo DRC na yenyewe ni mwanachama, lakini pia kuna mataifa ya maziwa makuu, kuna Umoja wa Afrika, Umoja wa Mataifa. Kama hao wote watasimama kwa pamoja na kuishinikiza Kongo, pengine serikali inaweza ikasikia na ikachukua hatua.
Kanisa Katoliki ambalo ndio lilikuwa kimbilio ama kilio kikubwa ama baba mkubwa wa wakazi wa DRC, kwamba huyu pengine anaweza kaleta suluhishi, na lenyewe linaonekana kukata tamaa. Sasa hatma ya DRC ni nini?
Binafsi naweza nikasema kwamba Kanisa Katoliki halijakata tamaa moja kwa moja, isipokuwa limekuwa likichukua hatua mbalimbali. Unajua, tangu kufariki kwa kiongozi wa upinzani Etienne Tshisekedi, ni kwamba vyama vya upinzani vimekuwa vina nguvu dhaifu sana kule Kongo. Kwa mantiki hiyo basi, Kanisa la Katoliki ni kama limechukua nafasi ambayo ilipaswa kuwa ya vyama vya siasa na taasisi zingine za haki za binadamu na demokrasia. Kwa hivyo limekuwa likichukua hatua. Unaweza kuona kwamba mwezi Disemba mwaka jana walifanya maandamano ya kumshinikiza Rais Kabila ang'oke madarakani, ambapo yalifuatiwa na vurugu na watu takribani 7 wakapoteza maisha, lakini hawakukata tamaa. Mwezi Januari wakafanya maandamano mengine ambapo takribani watu 4 walipoteza maisha, na mwezi huu wa pili pia imefanyika maandamano mengine ambayo ndo haya tunaambiwa kwamba nayo pia yamegharimu maisha kati ya watu 2 hadi 4. Baadhi ya taarifa bado hazijathibitishwa. Kwa hiyo bado Kanisa Katoliki wana nia ya kufanya jambo kwa ajili ya Kongo.
Asante sana. Ni Saidi Msonga, mchambuzi wa masuala ya siasa. Baadhi ya shule za msingi mkoani Njombe zimeanza kupata mabadiliko ya kiafya na kitaaluma kwa wanafunzi baada ya kuanzishwa mpango wa kupatiwa maziwa wanafunzi wakiwa bado shuleni. Zaidi huyu hapa Emmanuel Kalemba.
Hapa ni katika shule ya msingi Nazareti iliyopo katika halmashauri ya mji wa Njombe. Kinachofanyika hapa ni ugawaji wa maziwa unaofanywa na viranja wa shule wakisimamiwa na Mwalimu Joyce Ngole au mwalimu wa maziwa kama wanavyomuita, utaratibu ambao hufanyika mara tatu kwa wiki na kuwapa nafasi wanafunzi wote kuanzia darasa la awali mpaka darasa la saba kufurahia kinywaji hiki muhimu kwa lishe.
Zamani mtu alikuwa anatoroka shuleni, lakini siku hizi hawezi kutoroka shuleni, anasema ngoja nibaki shuleni ili nipate maziwa. Kwa hiyo hata idadi ya utoro imepungua kwa kiwango kikubwa.
Ikiwa ni kitambo kidogo tu tangu wapate pakiti ya maziwa, kwa mlio huo wa kengele kila mmoja anaelekea katika mstari ili kujipatia chakula cha mchana. Mwalimu Joyce Ngole anasema utaratibu wa kuwapa maziwa pamoja na chakula umekuwa na hamasa kubwa na wanatarajia mpango huu utaleta matokeo mazuri katika ufaulu.
Kwanza ufaulu umekuwa ni mzuri sana kulinganisha na huko nyuma. Pia mahudhurio kwa wanafunzi yamekuwa ni mazuri, hakuna utoro. Yaani ukiona mtu ameshinda shuleni kama ni mwanafunzi sana sana ameshinda anaumwa au anaruhusa au aidha kuna msiba au vipi, lakini si vinginevyo.
Mwalimu mkuu wa shule hii anasema katika mkoa wa Njombe lipo tatizo la kuwepo kwa utapiamlo katika jamii kubwa wanakotokea wanafunzi, lakini kuwepo kwa chakula shuleni ni njia ya kuboresha afya na hatimaye kuongeza ufaulu.
Mtoto akiingia darasani anakuwa ameshiba, kwa hiyo usikilizaji wake unakuwa wa kutulia, na unapoona kabisa kuingia darasani mtoto anayekusikiliza unamfahamu, na asiyekusikiliza unaweza ukamuona kabisa hakusikilizi.
Utaratibu huu wa kupata maziwa shuleni umeanza takriban miezi 7 iliyopita ukifadhiliwa na shirika la kimaendeleo la kimataifa la Heifer, ikiwa ni njia ya kupambana na udumavu kwa watoto pamoja na kuunga mkono jitihada za wafugaji. Mtazamaji, kama unavyojionea, nipo na wanafunzi wa darasa la 7 katika shule hii ya msingi ya Nazareti, na baadhi yao wameniambia kwamba hakuna wakati wanaofurahia kama kipindi cha kunywa maziwa. Emmanuel Kalemba, Azam News, Njombe.
Naam, ningependa kuomba radhi pale wakati tunazungumza katika taarifa ya kufungwa miezi 5 kwa mbunge Sugu, nilisema pia na Emmanuel Masonga naye amefungwa miezi 6. Kumradhi, naye wote hawa wamefungwa kifungo cha miezi 5 jela. Naomba radhi kwa hilo. Burundi imesema hali ya kisiasa nchini humo imezidi kuimarika kutokana na mazungumzo yanayoendelea vyema kati ya pande zinazovutana licha ya changamoto za kidemokrasia zinazojitokeza. Mwandishi wetu wa Maziwa Makuu Kasim Kaira amezungumza na makamu wa kwanza wa rais wa Burundi Gaston Sindimwo kuhusiana na hali ya kisiasa na kiuchumi nchini humo.
Msuluhishi wa matatizo ya Burundi amekuja akatoa ripoti hali ilivyo na hali kwenye inafika kuhusu mazungumzo kati ya Warundi nje ya Warundi. Tumepata na fursa ya kuongea kuwazungumzia hali ilivyo Burundi na wakati tunafika Burundi, mahali tunafika, na tumeweza kujulisha kama leo Warundi wanapita milioni 5 wakishajiandikisha kwenda kupiga kura kwa referendum. Yayo yote tumewazungumzisha, wakaambia kama hali sisi Burundi hakuna wasiwasi na tunapendelea mazungumzo yaendelee, sababu mazungumzo yako katika mila ya Warundi. Mahali tunafika kuzungumza sisi tatizo, na tunaomba nchi za Afrika Mashariki ziweze kushindikiza Burundi mahali tunafika.
Kwako, kwa mtazamo wako, shida ya Burundi ni ipi?
Shida la Burundi ni shida la watu wanaokopa demokrasia. Ni shida Burundi ni watu wanapenda madaraka, wanapewa bila kutafuta. Ni watu pakifika uchaguzi hawataki kwenda kwenye uchaguzi, wanasusia uchaguzi. Kususia uchaguzi hivyo wamezoea kuwa kila siku walete vurugu, akisha katika vurugu hiyo pawe majadiliano, na kutoka kwenye majadiliano hao pawe ngazi watapata sehemu fulani, utakuwa minister, utakuwa makamu, utakuwa nini, katika vurugu wamefanya. Na sisi leo tunasema vurugu lazima tukomeshe.
Hali ya umaskini imeongezeka. Unapotembea na kuingia Burundi, aliyekuwa anajua Burundi ya zamani na hakikisha unaijua, Kufika katika Burundi ya leo, naona kwamba watu wameumia. Kuna namna kumekuwa na vikwazo vya kiuchumi, misaada ya kimataifa ambayo imesimamishwa au kuahirishwa au kusitishwa katika njia moja au nyingine. Kwa Mrundi maisha yamekuwa magumu kwa sasa. Nyinyi kama serikali mnafanya nini kuhakikisha kwamba maisha ya huyo Mrundi angalau anapata matumaini ya kesho?
Ni magumu kulinganisha na maisha ya wapi.
Mataifa jirani mfano, ama hata ilivyokuwa ndani ya Burundi kwenyewe.
Nikikwambia mimi, nikikwambia hapa Uganda, Tanzania ama Kenya maisha ni magumu zaidi ya Burundi. Kwa nini leo wanasema maisha ni magumu? Sababu Burundi tulikuwa tunalima tunavuna sana. Na leo Burundi ilikuwa inasaidiwa na mataifa. Mataifa yenyewe amesimamisha msaada wenyewe. Tukiona tangu msaada inasimamishwa na ukiona Warundi wanaishi leo, tukiona mambo gisi mvua imepiga na gisi wamevuna, hakuna Mrundi ana tatizo la chakula, sababu chakula kimezagaa kote, mavuno amekuwa bora zaidi. Ukiniambia pesa za ugenini hapo nitakusikia, sababu pesa za ugenini zinakataa, sababu hawatumi pesa, walikuwa wanatoa pesa. Lakini ukilinganisha leo Burundi inamaliza miaka 2 inatumika kwa nguvu zao, inatumika kwa uelevu wao, unatumika kwa kazi zao. Burundi tumekwenda mbele zaidi. Leo watumishi wa serikali kila mwezi wanapokea, hawajashinda mwezi hata mmoja kupokea. Kuna nchi nyingi za Afrika hazipokezi watumishi. Wewe linganisha thamani ya 5,000 ya Burundi. Ya 5,000 ya Burundi ukiwa nayo Burundi utakula siku 2 siku 3. Je, Rwanda utakula? Je, Uganda, Kenya? Tukilinganisha na hayo, Burundi ingali na nafuu.
Gaston Sindimwo, makamu wa kwanza wa rais wa Burundi, alipokuwa akizungumza na mwenzetu Kasim Kaira. Tanzania imepewa cheti maalum na shirika la afya duniani WHO, ikiwa ni kutambua juhudi inazozifanya kwenye mapambano ya kutokomeza ugonjwa wa malaria kwa kufanikiwa kupunguza maambukizi kutoka milioni 18 hadi milioni 5.5, huku vifo vya watoto vikipungua kutoka 112 mwaka 2005 hadi 67 mwaka 2016 kati ya watoto 1000. Tanzania imepata sifa hiyo kutokana na uongozi wake bora katika kusimamia eneo hili la maambukizi, huku pia nchi ikitajwa kuwa taifa la kwanza barani Afrika kuwa na kiwanda cha vyandarua chenye viuatilifu. Licha ya mafanikio hayo, bado mikoa ya Kigoma, Kagera na Geita imeendelea kuwa na maambukizi makubwa, jambo ambalo linawaleta pamoja wataalamu kujadili kwa nini mikoa hiyo imekuwa na tatizo hilo.
Ni uongozi mzima wa serikali katika kuweka mikakati, katika kuweka fedha, lakini pia katika kufanya kazi kwa ukaribu sana na wahisani na watu wengine ambao tuko nao pamoja katika hii vita dhidi ya malaria. Ni ushiriki wa Tanzania katika tafiti mbalimbali ambazo zinachangia katika kudhibiti malaria. Na tafiti ambazo zimetajwa hapa ni utafiti wa kutumia vyandarua ambavyo vimetiwa dawa kwa ajili ya kuangamiza mbu. Ni ukweli kwamba Tanzania ndio nchi peke yake katika bara la Afrika ambapo kuna kiwanda kinachotengeneza vyandarua ambavyo vimewekewa dawa ili kudhibiti watu wasiumwe na mbu.
Tumezipata hivi karibuni kutoka NBS, National Bureau of Statistics, ni kwamba kiwango cha maambukizi ya malaria sasa hivi ni 7.3%. Kilikuwa huko miaka nyuma ilikuwa karibu 18%, lakini bado kuna hiyo mikoa mitatu kama minne hivi ambayo bado kiwango kiko juu. Kwa hiyo cha kwanza tuliwaalika wenzetu wa utafiti wa National Institute for Medical Research kwamba watutafutie sababu gani ambazo Kigoma, Kagera na Geita bado malaria iko juu. Ni sababu za matumizi ya vyandarua, kuna sababu gani hasa zaidi?
Ni Dr. Ali Mohamed huyo, meneja mpango wa kupambana na kudhibiti malaria. Mahakama ya mkoa wa Vuga mjini Unguja imesikiliza kwa mara ya kwanza kesi inayomkabili mtuhumiwa wa kosa la kulawiti mtoto wa kiume mwenye umri wa miaka 13 Hassan Abud Talib maarufu Kiringo.
Kesi hiyo ni miongoni mwa kesi 53 za udhalilishaji ambazo zimewasilishwa katika mahakama hiyo. Zaidi na Mtumwa Saidi.
Mshtakiwa huyo amesoma mashtaka mawili, ambapo shtaka la kwanza la kumtorosha mtoto huyo huko Fuoni Uwandani na shtaka la pili kumlawiti mtoto huyo bila ridhaa yake, ambapo upande wa waendesha mashtaka wa serikali wamesema upelelezi juu ya kesi hiyo unaendelea. Kwa upande wa wakili wa upande wa mshtakiwa Rajab Abdallah amehoji mahakama hiyo kwamba mteja wake anaweza kupatiwa dhamana kutokana na upande wa mlalamikaji kutokamilisha ushahidi wa kutosha mahakamani hapo. Hata hivyo, wakili wa serikali wameiomba mahakama kutompa dhamana mshtakiwa kwa usalama wake na kuomba mahakama hiyo kuzuia dhamana mpaka upelelezi wa mlalamikaji utakapokamilishwa. Kesi 53 zimewasilishwa na kusikilizwa katika mahakama ya mkoa wa Vuga, ambazo kesi hizo kubwa ni za udhalilishaji. Mbali na kesi hizo, kesi ya Hassan Abutali imehairishwa mpaka kesho kutokana na muda kusikiliza kesi mahakamani hapa kupita. Hivyo kesi hiyo italazimika kusikilizwa kesho hapo asubuhi na mtuhumiwa kwenda rumande kama kawaida. Mtumwa Saidi, Azam News, Zanzibar.
Hapo baadaye tutaangalia elimu jumuishi ya kinzana na mazingira halisi. Makala ya Ufunguo hiyo itakujuza zaidi. Na hospitali ya Aga Khan Dodoma kuendelea kutoa huduma licha ya kukumbwa na ajali ya moto.
Naam, tumerejea tena katika taarifa yetu ya habari hapa Azam 2. Uko nami Charles na mwenzangu Ivona, na wakati umewadia wa kuungana na Faraja Sendegea kwa makala ya Ufunguo.
Serikali imesaini mpango mkakati mpya wa elimu jumuishi mwaka 2017-21 ili kuhakikisha dhana ya elimu kwa wote inatekelezeka. Hata hivyo, mkakati huu bado unakinzana na mazingira halisi. Utafiti wa haki elimu uliofanyika katika mikoa 9 ya Tanzania bara unaolenga kuhamasisha uboreshwaji wa mazingira ya kujifunzia na kufundishia katika shule jumuishi umebaini kuwa asilimia 69 ya walimu waliohojiwa wamekiri kwamba miundombinu ya shule ikiwemo madarasa, vyoo na barabara haikujengwa kwa kuzingatia mahitaji ya wanafunzi wenye changamoto za uoni. Asilimia 81 ya walimu walipendekeza wawekwe katika shule maalum wakiamini kwamba huko watapata elimu stahiki kuliko katika shule jumuishi. Hapa ndipo dhana ya elimu jumuishi inapohitaji mjadala wa pamoja ili kuwa na tafsiri moja, nini maana ya elimu jumuishi?
Hao watu wenye changamoto mbalimbali ni binadamu kama sisi na wanaishi na sisi, wanazaliwa kwetu, wanaishi pamoja na sisi. Kwa hivyo huko wanakokwenda kujifunza, wanapaswa kujifunza kuishi na jamii hii. Hata wakimaliza masomo yao watarudi kufanya kazi kwenye mazingira jumuishi, mazingira ambayo yanachanganya watu wenye ulemavu na wasiokuwa na ulemavu, wenye changamoto na wasiokuwa na changamoto. Kwa haileti maana wakati wa kuwapa mafunzo na skills tunaziita ni nyenzo za maisha mbalimbali, kuwatenga.
Kwa haki za kijamii haziwezi kuzungumzwa kama kuna watu ndani ya jamii ambao wao hawafikii, hawapati fursa za kupata elimu, na si tu elimu, lakini elimu bora kama watu wengine wanavyopata. Kwa msingi huo utakuta kwamba mnapotengeneza sera zenu za elimu ni muhimu sana kuhakikisha kwamba mnafikia hilo lengo hasa la msingi kabisa, kwa mfano kwenye nchi yetu la kikatiba.
Nidros Mlawa ni kiziwi, anatambua mchango wa elimu jumuishi kwa kuwa alisoma katika mfumo huo. Hata hivyo, anaona kuna haja ya kuboresha mazingira zaidi.
Kwa mfano, labda unajenga shule, unaijenga shule yako vizuri, inapigwa paa vizuri, inakuwa ni shule nzuri kwa mwonekano. Lakini swali la msingi ambalo linakuja sasa, kuna mambo matatu ambavyo vinahitajika au mambo matatu yanayohitajika kukamilika. Kuna wanafunzi wenyewe wanatakiwa kuwepo, kuna walimu wanatakiwa kuwepo, kuna nyenzo za kufundisha na kujifunzia. Sasa katika hivi vitu vitatu unaanza na kipi? Kwa mtazamo ambao nimeuona hapo Tanzania, inaonekana swala la kwanza baada ya kuwa limekamilika jengo, basi unaandaa wanafunzi, unawakusanya wanafunzi, unawaweka katika jengo.
Alafu unaanza kuhangaika kutafuta walimu. Baada ya pale unaanza kuhamisha hamisha walimu kutoka katika shule mbalimbali, na muda ule unakwenda haukusubiri. Inawezekana baada ya miezi mitatu minne walimu wanapatikana, na walimu wenyewe wanaopatikana idadi yao ni ndogo.
Utafiti wa Haki Elimu umekuja na mapendekezo kadhaa, moja likiwa lile la vigezo na masharti ya shule gani inapaswa kuitwa shule jumuishi.
Hatuna benchmark ya wapi tunatoa reference kwamba hii shule inastahili kuitwa shule jumuishi, hii haistahili kuwa elimu jumuishi. Kwa serikali lazima iweke hivyo vigezo na mara kwa mara itoe awareness, itoe iende kafundishe watu kuhusu dhana nzima ya elimu jumuishi.
Elimu jumuishi ni kiashiria mojawapo katika lengo namba 4 la maendeleo endelevu. Viashiria vingine vikiwa ni ubora wa elimu, usawa wa kijinsia na kufikiwa na kila mtu. Kutoka makala ya Ufunguo, mimi ni Faraja Sendegea.
Siku moja baada ya moto kuteketeza moja ya jengo la hospitali ya Aga Khan mkoani Dodoma, uongozi wa hospitali hiyo pamoja na hasara iliyotokea umethibitisha kuanza kutoa huduma kwa wananchi ndani ya siku mbili zijazo. Alan Silvery anayo taarifa zaidi.
Mapema akizungumza mjini Dodoma, meneja wa hospitali hiyo George Washa amesema tathmini ya kubaini hasara ya vifaa vilivyoteketea kwa moto inaendelea, huku akithibitisha kuwa huduma zitaanza kutolewa ndani ya siku kadhaa zijazo.
Kwa leo huduma zimesimama, kuna usafi unaendelea kufanyika pale, lakini huduma zitaendelea kesho kwa jengo la upande wa pili. Eneo lililoathirika ni hasa ni vyumba vya madaktari. Kuna chumba cha x-ray pamoja na ultrasound. Vile vile kuna kliniki ya macho, alafu tuna sehemu ya billing kwa ajili ya kufanyia billing za wagonjwa wa bima ya NHIF.
Kamishina msaidizi wa jeshi la zimamoto mkoa wa Dodoma Regina Kaombwe amesema changamoto kubwa inayokabili ni uwepo wa vifaa vichache vya maokozi visivyokidhi mahitaji.
Kwa masuala ya vifaa vya maokozi Dodoma tunavyo, japo havikidhi mahitaji halisi ya mkoa kulingana na ujio ulipo, na majengo yanakuwa mengi sasa hivi na watu aina mbalimbali wanaingia, uelewa nao pia wa moto pengine ndio hivyo, lakini vifaa vilivyopo vinasaidia kwa hatua za kwanza.
Februari 25 mwaka huu, moja ya jengo la kutolea huduma katika hospitali ya Aga Khan Dodoma liliteketea kwa moto, ambapo chanzo chake bado hakijajulikana na kuisababishia hasara kubwa hospitali hiyo. Allen Silveri, Azam News, Dodoma.
Mwenyekiti wa taifa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe amewaongoza mamia ya wakazi wa wilaya ya Kilombero kwenye mazishi ya aliyekuwa diwani wa kata ya Namwawala Godfrey Lwena aliyeuawa kwa kukatwa katwa mapanga nyumbani kwake na watu wasiojulikana. Tukio hilo lilitokea tarehe 22 mwezi huu ambapo nyumbani kwa marehemu umeme ulikatika ghafla na yeye alipokuwa akielekea kwenye mita ili kujua kuna nini kimetokea ndipo alipokutana na dhahma hiyo iliyosababisha kifo chake. Robert Mayungu anatueleza zaidi.
Hatimaye mwili wa aliyekuwa diwani wa kata ya Namwawala Godfrey Lwena umefika nyumbani kwake kwa ajili ya hatua za mwisho za kuagwa.
Na nawaomba vijana wangu na viongozi wangu, rudisheni hasira katika mioyo yenu, jengeni upendo, kwa sababu hatujui kesho yetu itakuwaje. Tutafute suluhu katika jamii yetu, na mkuu wa wilaya, viongozi wangu wa serikali, haya majukumu yanawahusu. Kuna kilio, kuna msiba Morogoro.
Kifo chake kinapelekea pengo katika halmashauri yetu. Kifo chake kinaacha masikitiko, sio kwa sababu tu amefariki, lakini namna alivyofariki.
Lakini kwa upande wa wananchi wa kata ya Namwawala wana yapi ya kusema kuhusiana na diwani wao mpendwa waliyempenda kwa kazi alizozifanya wakati wa uhai wake hapa duniani?
Marehemu alikuwa ni mtu mmoja mpole sana, mtu mmoja ambaye alikuwa anapenda sana kuwasikiliza watu. Kifo chake kwa kweli imekuwa pengo kwa sababu amepigania haki.
Ni pengo kubwa kwa kweli, kwa sababu ni muda mrefu katusaidia mabonde yote ya Kilombero mpaka Malinyi huko, hasasa na mara bonde la Mkochini Ni pengo kubwa kwa kweli, hivyo tutazidi kumkumbuka.
Hatimaye safari ya mwisho ya aliyekuwa diwani wa kata ya Namwawala Godfrey Lwena imekamilika katika makaburi haya katika eneo la Namwawala. Marehemu ameacha watoto 7 pamoja na wajane 3. Robert Mayunga, Azam News, Morogoro.
Serikali mkoani Mtwara imetakiwa kuwasaka na kuwakamata viongozi wa vyama vya msingi waliokula fedha za wakulima wa zao la korosho na kutoroka, huku wakulima wakiendelea kuilalamikia serikali. Kutoka Mtwara, John Kasembe anafafanua zaidi.
Agizo hilo limetolewa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa wakati wa ziara yake mkoani Mtwara. Akiwa wilayani Masasi, waziri mkuu huyo alikutana na mabango ya malalamiko ya wakulima wa zao la korosho mara baada ya taarifa ya mkoa, akatoa maagizo.
Leo mkuu wa mkoa ameniambia wilaya ya Masasi chama kikuu cha AMCU cha BAMCU sijui na vyama vyake vya msingi nashirikiana na watu wa benki kuiba fedha za wakulima. Nataka nichukue nafasi hii kumpongeza sana mkuu wenu wa mkoa. Hawa leo vyama hivi vya ushirika ambavyo havijakusanya fedha yake hapa wafuatiliwe kuanzia leo, tujue nani amechukua shilingi ngapi. Kwanza warudishe fedha yetu, lakini wapelekwe mahakamani wote. Mikidadi Mkulia, yani wote wamekimbia eh? Wanajua walichofanya eh? Mheshimiwa mkuu wa mkoa, wafuatilie hao popote walipo, wakikamatwa wapelekwe mahakamani moja kwa moja. Fedha yenu wakulima haipotei. Tukiwakamata hawa kama wamekula fedha yetu hazipo, tutauza mpaka nyumba zao.
Awali mkuu wa mkoa wa Mtwara akitoa taarifa ya mkoa wake amezitaja hatua alizoanza kuzichukua huku akieleza thamani ya pesa zilizopotea.
Ucheleweshaji wa malipo ya wakulima. Changamoto hii imechangiwa sana na viongozi wa vyama vya msingi kwa maana ya AMCOS, taasisi za kibenki, wakulima wenyewe, lakini na ukosefu wa zana za kisasa za utendaji.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amefanya ziara yake kwa kuongea na watumishi wilaya na mji wa Masasi, halmashauri ya wilaya Nanyumbu, ambapo pia amefungua kituo cha afya cha Chiwale. Kutoka Masasi mkoani Mtwara, mimi ni John Kasembe wa Azam News.
Naam, tunamaliza hivi. Hali ya hewa maeneo ya ukanda wa pwani kwa sasa ni joto kweli kweli, joto hasa. Basi kama unalo lile dumu linalotumika kuwekea dawa za kunyunyiza mashambani au hata kupulizia dawa kuulia mbu, kama hujaanza kulitumia, lakini kumbe linaweza kusaidia kukabiliana na joto nyakati za mchana.
Sasa huyu anajimwagilia.
Maji baridi,
Huyu alichoamua kufanya yeye ni kujimwagilia. Haki ya nani? Sio kuondoa joto kwa staili hiyo. Na unamwaga pembeni.
anapooza mwili na maji baridi, joto kali Ivona. Naam, tukamilishe taarifa yetu ya habari kwa muktasari.
Kesho kutwa hapa Kigali tunaenda kuzungumzia Continental Free Trade Area, kwamba Afrika nzima bidhaa zitembee bila vikwazo.
Tanzania kupanua mbawa zake za biashara nchini Kenya kwa kufanya maonesho.
Tumeyazungumza katika rufaa kwamba hakimu hakupatia sana.
Lugha ya fedheha kwa rais ya mtupa jela miezi 5 mbunge wa Mbeya mjini Sugu akata rufaa.
Kina cha maji katika bandari zetu hizi hapa zina uwezo wa kuingiza meli mpya za kisasa.
Meli kubwa kuanza kutia nanga bandari ya Dar es Salaam. Ujenzi wa gati kuharakishwa.
Botswana yafunguka kuhusu DRC, yamtaka Kabila ang'atuke.
Basi kwa leo ndio tunakamilisha hapo taarifa yetu ya habari. Tukushukuru umekuwa nasi tangu tulipoianza. Mimi naitwa Charles Hillary.
Nami ni Ivona Kamuntu.
Tunamkaribisha sasa Patrick Nyembera kwa ajili ya Shike Mshike Viwanjani. Usiondoke upate matokeo moto moto ya michezo mbalimbali. Simba imeunguruma sana leo. Alamsiki.